Hii watu ambao ukawaulize, wengine hawapo duniani, walishatangulia, udongo ulishawameza, ambao ukawaulize, ambao walikuwa wanafikiri ni hasara kumtumikia Mungu, na wakati wengine walidiriki kunicheka. Unashangaa kwamba ukipiga hesabu wao hawakupaswa wacheke, walipaswa waamini Yesu tuliyemwamini. Sijui mnanielewa? Naongea na mtu mmoja ambaye umependa sana mambo yako na kazi zako, ukifikiri kazi zinaokoa. Na wakati mwingine unapokuja kanisani, wakati mwingine kuna mwingine unakuja bado unafikiri kwamba unapoteza. Hapana. Na kuombea Roho Mtakatifu akutie uchizi kidogo. Sijui lugha, si nitumie lugha gani, hata hiyo imeeleweka eh? Roho Mtakatifu akuondolee ule ufahamu wa kiwanadamu ili akutie hekima ya kimungu ndani, ujue kwamba kwa Mungu hupotezi bali unapata. Hakuna hasara. Ni Zaburi anasema hajawahi ona mtu anayemtumikia Mungu watoto wake wakaombaomba mikate barabarani, si ndio? Hajawahi ona. Na ni kweli kabisa, Mungu anaongeza, Mungu anatia nguvu, Mungu anawezesha na Mungu anabariki kwa kweli ukiwa unamtumikia Mungu. Wale wengine wengi mko hapa, kuanzia baba zangu hapa na wote, ningesema turuhusu tutoe shuhuda hapa, kila mtu angesema mimi nilipompata Yesu nimepata faida kubwa. Labda mimi tu nilikuwa natoa kwa niaba ya wengine. Kila mtu ana ushuhuda wake, kila mtu ana njia yake alivyomuokoa Mungu na alivyomsimamisha. Mimi ninaongea tu na mtu, usije ukasema tunapopanga semina, tunapopanga mikutano, hata wakati mwingine tunapopanga michango, kusema utafilisika. Hapana, tena usipomtolea Mungu ndio utafilisika. Tamani una kiu ndani yako kwamba Roho Mtakatifu akuwezeshe. Nimesema hata mmoja pale amesema kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani anakupa kuyaweza mambo sio yaweza. Yaani kuanzia leo utamani kitu kama hicho. Utamani kitu kama hicho. Usiweke kanisa ni la watu waliokosa kazi. Shindwa katika jina la Yesu. Maana kuna mafundisho sasa hivi. Msishinde kanisani, ushinde wapi? Mbona watu wanaangalia mpira? Waulize wakina mama, waulize. Kwenye zile mechi ni dakika ngapi? Hawakai pale. Hey. Paka pressure. Wengine wanakufa pressure za mpira. Kuna mashabiki wa Simba, hata wanawake mpo mnaoshabikiaga mpira mpo. Sisemi ni vibaya, hamkai. Sasa inakuwaje kwenye mambo ya Mungu mnasema ni kama kitu cha ziada? Simshushe heshima Mungu Bwana. Mnamtamka kwa midomo kama mnampenda, lakini kuna mambo mnaonyesha hampendi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mtu unatamani upate nguvu na kanisa la Mungu lipate nguvu za kusimama kumtumikia Mungu, tunatamani meza ipinduke, roho ya mazoea ipinduke, roho ya kutokumpenda Mungu ipinduke, ili watu waanze kumpenda Mungu. Haleluya. Na sisi tuwe miongoni mwa watu wanaoshuhudia matendo makuu ya Bwana. Haleluya.
Siku za kawaida za mafundisho, ibada ya Ijumaa, tunakuta kuna gari kama hizi ziko hapa. Kwani hamuonagi ibada za katikati makanisa mengine wanapakigi hivi? Siku ya Ijumaa tu mafundisho. Hii Ijumaa au tubadilishe Ijumaa, haina shida. Shida ni siku, shida ni sisi kujituni. Inawezekana kama yule mtoto wa kijakazi, wale watoto wa kijakazi hawana maduka, wanayo, sio? Anapoenda kuswali hafungi duka lake. Sasa si tumerogwa na huu wokovu wetu ndo mkubwa sana, kwamba usipoenda kwenye nyumba ya ibada ndo hii ndio uko vizuri. Alafu ndo unakuta unapenda stori za watu wanaoenda enda kanisani. Watu wanashinda kanisani, watu wanashinda kanisani. Wewe umewahi kujaribu kushinda kanisani? Wale watu unaowazungumza na wewe unapojilinganisha mnaweza kuendana? Mungu atusaidie. Si entertain, unielewe, si kitu Kiswahili sanifu. Si shabiki kuto kufanya kazi. Sitaki mtu ambaye amekuwa maskini ndani ya kanisa kwa sababu hafanyi kazi. Hiyo napinga katika jina la Yesu. Nataka watu wawe na kitu, wana uchumi wao unaojitosheleza ndani ya nyumba zao, sio akina mbelile mbelile, sio wanaohemea hemea kwenda kuomba kwa watu, lakini wana kitu chao mfukoni kwao na wanamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki omba omba ndani ya kanisa. Nataka watu wanaojitosheleza. Mungu awabariki na kuwaongeza. Ninaamini kabisa kumcha Mungu kwa ratiba ambazo mmejipangia hakuwezi kukufanya uwe maskini.